Hajabeba petroli na wewe unabeba kirungu tu. Imagine mtu unamfikisha mpaka anabilingika kwenye lami, unaendelea kupiga, mnampiga kwa korabu, au hawezi kawa ni watu wa kawaida. Hawa ni kikundi tu kama cha majambazi kabisa. Uwezo ukasema, na polisi wamekuwa wakisema kwamba wao sio wanaopiga watu, lakini ukiangalia mfano mzuri kupitia hii video, unaona wanaopiga ni polisi. Sasa kama polisi wamekuwa wakikanusha kwamba sio wanaopiga watu, sio wanaoteka, na
Kuna tu mtu mmoja hapa Kenya ambaye ni mjinga, anafikiria Wakenya wote ni wajinga. Anaitwa yule bibi ya Diamond, anaitwa Kasipul. Nimeona mama yule mjinga wa Tanzania, yule kumbafu, yule mwenye anatembeanga bila nguo ya ndani, Mama Suluhu Hassan, mbafu sana. Nimeona ameweka polisi wanapiga watu wa opponent wake watundulise. Nimeona ameweka polisi watu watundulise wameenda kumuona, polisi wamemwaga, wanapiga watu kule Tanzania kama ng'ombe. Mimi nauliza wewe mama ambao hata huwezi kojoa kwa balkoni, unapiga wapiga kura wa Tanzania viboko, nani atakupigia kura? Hao ni wapiga kura wa Tanzania wale.
ana moto hajabeba petroli na wewe unabeba kirungu tu. Imagine mtu unamfikisha mpaka anabilingika kwenye lami, unaendelea kupiga, mnampiga kwa korabu, au hawezi kawa ni watu wa kawaida. Hawa ni kikundi tu kama cha majambazi kabisa. Uwezo ukasema, na polisi wamekuwa wakisema kwamba wao sio wanaopiga watu, lakini ukiangalia mfano mzuri kupitia hii video, unaona wanaopiga ni polisi. Sasa kama polisi wamekuwa wakikanusha kwamba sio wanaopiga watu, sio wanaoteka, na imana moto hajabeba petroli na wewe unabeba kirungu tu. Imagine mtu unamfikisha mpaka anabilingika kwenye lami, unaendelea kupiga, mnampiga kwa korabu, au hawezi kawa ni watu wa kawaida. Hawa ni kikundi tu kama cha majambazi kabisa. Uwezo ukasema, na polisi wamekuwa wakisema kwamba wao sio wanaopiga watu, lakini ukiangalia mfano mzuri kupitia hii video, unaona wanaopiga ni polisi. Sasa kama polisi wamekuwa wakikanusha kwamba sio wanaopiga watu, sio wanaoteka, na
Kuna tu mtu mmoja hapa Kenya ambaye ni mjinga, anafikiria Wakenya wote ni wajinga. Anaitwa yule bibi ya Diamond, anaitwa Kasipul. Nimeona mama yule mjinga wa Tanzania, yule kumbafu, yule mwenye anatembeanga bila nguo ya ndani, Mama Suluhu Hassan, mbafu sana. Nimeona ameweka polisi wanapiga watu wa opponent wake watundulise. Nimeona ameweka polisi watu watundulise wameenda kumuona, polisi wamemwaga, wanapiga watu kule Tanzania kama ng'ombe. Mimi nauliza wewe mama ambao hata huwezi kojoa kwa balkoni, unapiga wapiga kura wa Tanzania viboko, nani atakupigia kura? Hao ni wapiga kura wa Tanzania wale.
ana moto hajabeba petroli na wewe unabeba kirungu tu. Imagine mtu unamfikisha mpaka anabilingika kwenye lami, unaendelea kupiga, mnampiga kwa korabu, au hawezi kawa ni watu wa kawaida. Hawa ni kikundi tu kama cha majambazi kabisa. Uwezo ukasema, na polisi wamekuwa wakisema kwamba wao sio wanaopiga watu, lakini ukiangalia mfano mzuri kupitia hii video, unaona wanaopiga ni polisi. Sasa kama polisi wamekuwa wakikanusha kwamba sio wanaopiga watu, sio wanaoteka, na
Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga, niko nyumbani. Kuna kitu nimeona na mimi kama Mkenya wa kawaida siwezi furahia kabisa. Siwezi furahia kabisa. Kuna tu mtu mmoja hapa Kenya ambaye ni mjinga, anafikiria Wakenya wote ni wajinga. Anaitwa yule bibi ya Diamond, anaitwa Kasipul.
Nimeona mama yule mjinga wa Tanzania, yule kumbafu, yule mwenye anatembeanga bila nguo ya ndani, Mama Suluhu Hassan, mbafu sana. Nimeona ameweka polisi wanapiga watu wa opponent wake wa Tundu Lissu. Nimeona ameweka polisi watu wa Tundu Lissu wameenda kumuona, polisi wamemwaga, wanapiga watu kule Tanzania kama ng'ombe. Mimi nauliza wewe mama ambao hata huwezi kojoa kwa balkoni, unapiga wapiga kura wa Tanzania viboko, nani atakupigia kura? Hao ni wapiga kura wa Tanzania wale unapiga viboko. Nauliza wewe, nikirudia, ni nani huyo atakuwa mjinga aamuka asubuhi aweke dikteta kwa kiti? Mtu mwenye hana akili, mtu mwenye ajali watu wa Tanzania, mtu mwenye afikirii mbele. Sisi hapa Kenya mwanamke hawezi tutawala. Hata kwa manyumba zetu, mimi kwa nyumba yangu bibi yako chini yangu. Inaonyesha huyu mwanamke bwana yake ako na shida sana. Inaonyesha huyu mwanamke zile vitu anafanyia taifa ya Tanzania. Hiyo ni taifa mzima. Huyu mtu anafanya taifa mzima, anafanya hizo vitu kwa taifa. Inaonyesha hata kwa nyumba yake anaweza leta mwanaume mwingine na amkule kwa hiyo kitanda, na mwanaume yule bwana yake alale kwa kiti. Zile vitu huyu mama anafanya. Hatujai kuwa na kiongozi Afrika, hata afadhali Museveni. Museveni ako sawa. Museveni sio dikteta. Museveni sio dikteta. Ukienda Uganda, watu wa Bobi Wine wako na freedom. Wanatoa ngoma, wanaiba Bobi Wine, wanafanya ile kitu wanataka. Lakini hapa Tanzania nimeona kina Christine Shusho, Nyuki, Boni Mwaitege, yule shoga wa Tanzania Diamond, Suju, yule mwenye hana matako, kama matako kama ya mende, wote wanaimba ngoma za mama. Nyuki mtu ambaye anaimba gospel, Christine Shusho gospel. Kwani hii Tanzania msomangi Biblia? Hapa Kenya tuko na waimbaji wale wanaimba gospel. Apostle Ng'ang'a ni mtu anachapa gospel. Hakuna siku Apostle Ng'ang'a ataamuka aanza ati Ruto amemwambia atamwimbie amtolee ngoma. Ngoma za hapa Kenya za wanasiasa ni za wale wanamuziki wale wanapiga local, zile akina Priscinda, Onyi Papa J, wasanii wengi. Lakini kule Tanzania tumeona wakina Christine Shusho, wakina Nyuki, Boni Mwaitege. Mtu mwenye sijaona ametoa ngoma ya huyo mama mjinga ni huyu mama Rose Muhando. Ndio sijaona hajahusika kwa siasa ya huko, kwa sababu anajua Biblia inasema nini. Nataka niambie wao wanaume wakina Nyuki, kwani wewe Nyuki, hiyo mkono yako ilikatwa au kusikia uchungu ya kukatwa mkono ndio unasifu huyu mama? Ni nini hujapitia? Biblia inasema mzuri, wakati mfalme aliamrisha sanamu ati nikipiga firimbi mniinamie. Meshach Abednego na Shadraka, Meshach Abednego alikataa, wakatupwa kwa tundu la moto. Walikuwa watatu, walitoka wanne. Kwani hamjui Biblia? Nataka niambie huyu mama Samia Suluhu Hassan, unapiga watu wa Tanzania bila makosa kwa sababu wameenda kuona Tundu Lissu kwa hospitali, kwa jela. Na hata ile kesi umewekea Tundu Lissu, unajua wewe mwenyewe umeogopa Tundu Lissu kufesiana na yeye kwa ballot kwa sababu unaenda nyumbani. Kwani huyu mama unaenda period kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1. Yule mtu anafanya vitu kama hivyo ni yule mtu ananyesha. Unanyeshanga siku gani wewe mama? Matare zako za kunyesha ni matare ngapi? Mimi nataka niombe challenge wa Tanzania, mniletee huyu mama, nimpee mtoto aitwe Nuru Okanga. Na nikimpea mimba hii makali atapunguza. Ati pia Kasipul ananiambia ati wale anafanyanga na idara ya DCI ya Tanzania ati wamekuwa wakiulizia huyu Nuru Okanga ni nani. Sasa Kasipul, mtu anakula matako. Mtu anakula matako, nyama zimeshuka, ako na nyashi. Nyashi. Mtu ako na nyashi nyuma, ananiambia nini? Mjinga hapa Kenya, Kasipul ndio mjinga na ndiye anasupport Mama Suluhu Hassan. Yeye ndio mjinga wa mwisho hapa Kenya. Na yeye ndio mtu anafunguliwangwa nyuma mabuti. So mimi nataka niambie Mama Suluhu Hassan, hiyo ujinga unafanya Tanzania, heshimu wa Tanzania kwa sababu Magufuli hakuwahi fanya hiyo ujinga. Magufuli alikuwa amelea watu wa Tanzania kwa matawi na kazi ilikuwa inafanyika. Wewe, huyu mama anavaanga suruali kweli? Suruali yako ni size gani? Kwa comment section nataka kuuliza mama Tanzania namba ya suruali yake nimubaie, nimletee kama zawadi, na before avae tuende kwa room tubaki wawili, atoe nguo zote tubaki uchi, mimi uchi, yeye uchi, tupambane, nimpige shoti nne pumzike, kwa sababu ako na mdomo sana huyu mama. Zile vitu anafanya Tanzania, kama hapa Kenya tunapendana. Yeye juzi alisema ya kwamba ukitaka kujua Tanzania tumewashinda mbali sana. Ona zile wanyama, zile simba za Tanzania, zile simba za kike zinatokanga huko zinakuja zinapata huku mimba zinarudi. Ng'ombe za huko zinapata huku mimba zinarudi huko Tanzania. Yaani sisi Kenya tuko mpaka na maumbwa za kupeana Tanzania, muumbwa za Tanzania mimba. Na ukiona ile ng'ombe iko na afya Tanzania ni mbegu imetoka Kenya. Ukiona ile umbwa imenona Tanzania, mbegu imetoka Kenya. Ukiona yule mtoto amenona Tanzania, mbegu imetoka Kenya. Sasa mimi nauliza, naomba challenge kwa huyu mama wa Tanzania. Namuomba challenge, tuingie tu kwa kitanda na yeye, na sijaongea kwa ubaya sababu mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke. Nimemtamani, yani natamani huyu president nimfanyie ile kitu, kwani anakojoanga sana sana, anakojoa kama bibi yangu. Nimeomba challenge watu wa Tanzania, mnipee huyu mama nifanye na yeye challenge, ataleta matokeo mwenyewe, aseme kama najua mechi ama sijui. Tafadhali naomba challenge. Bwana ya Mama Suluhu Hassan, nakuomba niachie huyu mama kwa sababu kama amekulemea huyu mama, hizi vitu anafanya inafaa apigwe makofi. Mliona hapa Kenya wakati Shebesha alikuwa anataka kuleta ujinga kwa Kidero. Kidero alipiga masikio yake ikafungana mpaka leo haifanyi. Huku Kenya mwanamke hafai kuongea mbele ya mwanaume. Huyu mwanamke anaongeanga aje mbele ya Tanzania kwa furuga wa furuga, na mnaangalia tu mnasema tunapenda Mama Samia Suluhu. Tunamu wakina Diamond mashoga tupu, wakina Nyuki. Ati kura ni kwa nani? Kwa Suluhu. Kura ni kwa nani? Wewe ni gospel ama wewe ni local muziki? Na huyu Nyuki, wewe Nyuki, Nyuki, wewe Nyuki, inafaa ujue wale watu wamesubscribe YouTube yako Tanzania wanapitia machungu. Inafaa ku unfollow. Nyuki, si unakujaga pale Jacaranda kuimba, tutakutoa makende yako tupee umbwa zetu zikule. Yuko na ujinga sana. Watanzania hawezi kuwa wanaumia na wewe umepewa milioni 1 unasifu Mama Suluhu Hassan. Nyinyi ndio inafaa msimame kwa pengo hiyo Tanzania kwa sababu mnajua Injili. Pumbavu wewe. Malaya, mnajidanganya mnaimba na nyinyi ndio malaya. Mnapatikana kwa mabaya Tanzania, mmelewa usiku. Mnajificha ficha kwa manina zenyu nyinyi. Thank you very much. God bless you.